Wa kuboresha vifaa vya matibabu katika hospitali za umma nchini NESP uliangaziwa pakubwa katika kongamano la afya nchini. Hii ni baada ya malalamiko kuibuka kuwa kuna hospitali za umma ambazo bado zinawaelekeza wagonjwa kwa hospitali za kibinafsi ili kupokea matibabu yanayohitaji mashine hizo. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno ana taarifa hii kwa kina.
Katika mkutano wa afya ulioandaliwa na Rais William Ruto siku ya Jumatano, Crispinus Wafula, mkazi wa Nairobi, aliibua maswali baada ya dadake kuelekezwa kutoka hospitali ya umma hadi ya kibinafsi kwa ukaguzi wa x-ray. Hii ni licha ya taifa la Kenya kuwa na mpango wa serikali unaopania kutoa huduma kwa kutumia vifaa vya matibabu vya kisasa, yaani NESP, inayopania kupunguza gharama ya rufaa.
Lakini Mr. President, jana ulisema kuna mashini ya MRI nini nini. Nilienda Mbagathi na mgonjwa, mimi ni mtu wa Uber. Kufika huko x-rays walinituma Luton Hospital.
This is feedback for Mercy and for Anthony and the PS and minister for us to go and figure it out and work with the counties to make sure we get rid of that mischief.
Mpango wa NESP ni mpango wa miaka 7 uliozinduliwa na Rais William Ruto tarehe 7 mwezi wa Agosti mwaka 2025.
We have placed so far equipment worth 9.8 billion shillings in 239 health facilities in 44 counties of the Republic of Kenya.
Lengo kuu likiwa kuboresha vifaa vya matibabu vinavyotumika katika hospitali za umma nchini bila serikali za kitaifa na kaunti kugharamikia vifaa hivyo.
We are only having a MRI in two facilities, which we now intend in the next one month to upscale to about 20.
Chini ya mpango huu wa NESP, wamiliki wa kibinafsi wa vifaa hivyo wana jukumu la kuwekeza na kukarabati vifaa hivyo, na bima ya SHA itagharamikia matibabu yanayotekelezwa kwa kutumia vifaa hivyo vya matibabu.
It is up to the owners of the equipment to make sure the equipment is working, because if it's not working, they will not be paid. They are paid for every service that they deliver.
Ila mpango huu umetiliwa shaka na mkaguzi mkuu wa bajeti ya serikali Nancy Gathungu aliyeibua maswali kuhusu uhalali na ugavi wa mapato, akidokeza kuwa wamiliki wa vifaa hivyo wanaweza kupokea asilimia 255 kwa huduma zinazogharamikiwa na SHA.
We should therefore, with the assistance of DHA, be able to work with citizens if they go to a facility and in the facility they are told either this equipment is not there, go to the next, they should be able to verify.
Mpango wa NESP umechukua nafasi ya mpango wa zamani wa mkataba wa kukodisha vifaa vya kimatibabu MES, serikali ikisema walilazimika kuchukua hatua hii ili kupunguza gharama ya vifaa kwa gatuzi mbalimbali.
Out of the 44 counties, 39 counties in at least have one CT scan.
Mkataba wa MES ulizinduliwa mwaka 2015 kama mkataba kati ya serikali na sekta ya kibinafsi ili kukodisha, kuwekeza na kudumisha vifaa vya matibabu katika hospitali 98 kutoka kaunti zote 47. Ila mpango huo ulifutiliwa mbali mwezi wa Juni mwaka 2023 baada ya pingamizi kufuatia gharama kubwa kwa serikali za kaunti licha ya matumizi kidogo mno. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.
Tusalie katika masuala ya